Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika wakati mwingine ambao Mungu ametupatia. Ni furaha yangu kuwepo na wewe tena mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya Pastor Godwill, na nikuombe tena na tena usiache kusubscribe chaneli yetu hii ili uwe wa kwanza kupata mahubiri haya, lakini pia notification yako pale iwe on wakati tunaendelea kuweka vipindi vipya na masomo mapya, uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata masomo haya. Lakini pia nikuombe uendelee kushare ukiona vema kabisa kushare mahubiri haya na kuambia wengine kwa habari ya channel hii, tunakaribisha pia. Basi leo hii Mungu ametupa neema na kibali cha kuweza kuangalia tena somo ambalo ningetamani kuzungumza, somo linalosema kuabudu katika roho na kweli. Ni moja ya somo ambalo nimetamani sana kushare pamoja na wewe kwa habari ya kujifunza kuabudu katika roho na kweli. Na katika maandiko yetu ambayo tutaenda kusoma ni ile Injili ya Yohana sura ile ya 4 na mstari kuanzia ule mstari wa 21, mstari 21. Na Biblia inasema Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mstari 24 ambao naupenda unasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye saa hii ameweka muda wake kutazama somo hili na kufuatilia. Naomba neema yako Mungu ikawe kubwa kwake na nguvu za Roho Mtakatifu zikatufunike wakati huu tunapoenda kujifunza, na Roho Mtakatifu atufundishe Bwana. Nguvu ya maneno haya yakawe na nguvu ya kujifunza kwa utukufu wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Amen. Basi katika somo hili mpenzi mtazamaji, ningetamani tujifunze mambo ambayo Mungu amekusudia tujifunze tunaposema kuabudu katika roho na kweli. Nishukuru sana kwa sababu si somo ambalo wewe mara kwanza kusikia na kusoma maandiko haya, lakini leo natamani kuna kitu cha tofauti Roho Mtakatifu akakufundishe pale ulipo. Ni vitu ambavyo Roho amenifundisha mimi na nilitamani sana pia kushare na wewe mpenzi mtazamaji. Na tunaposema kwa habari ya kujifunza katika kuabudu katika roho na kweli, tunapojifunza habari hizi na katika mistari hii ambayo Yesu Kristo amezungumza na huyu mwanamke ya kwamba baba zenu mliowasikia wakiwaambia ya kwamba mtamwabudu Mungu katika mlima ule au mtamwabudu Mungu kule Yerusalemu. Yesu Kristo wakati anazungumza haya mambo alikuwa akielewa hapo kwanza katika jamii hii ya Wayahudi na wale jamii ile ya Wasamaria. Katika jamii hizi mbili walikuwa wana mapokeo yao ambao walikuwa wanajua namna ya kumwabudu Mungu katika mapokeo yao. Hata kwetu sisi huku Afrika kuna namna tulijua namna ya kumwabudu Mungu. Tunamwabudu katika misitu ile, misitu ile. Na kule ukifika Waafrika wengi tulikuwa tumejiwekea misitu, au wengine walijiwekea mapango, na wengine walijiwekea bahari na mito na maeneo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo ilikuwa ni mapokeo ya mababa. Na hawa watu walikuwa wakizungumza kwa habari ya mapokeo ya kuabudu kwao. Yesu Kristo anaulizwa na huyu mwanamke, ni kama ni swali ambalo alikuwa anaulizwa ya kwamba baba zetu walituambia mahali panapotupasa kuabudia. Wasamaria wao walipewa mapokeo, walijua hapa ndio mahali sahihi, na kama palikuwa pana mashindano ya mahali gani ni sahihi, ni kama leo palivyokuwa pana mashindano baina ya watu.
Na jamii zao na mapokeo yao. Wapo wanaoamini katika Afrika hii mahali sahihi pa kuabudia ni katika mizimu. Wengine wanaabudu kwenye misitu, wengine wanaabudu katika mapango kama nilivyosema hapo mwanzo. Kwa hiyo ni mashindano. Wako wengine wanasema sisi ni wa dini hii na sisi ni wa dini hii. Na katika hizo dini pia wako wengine wamekwenda ndani zaidi kimadhehebu. Wapo wanaamini mahali sahihi, baba zetu walituambia ni dhehebu hili ndio dhehebu sahihi. Wengi wanasema dhehebu hili ni dhehebu sahihi. Sikiliza mpenzi mtazamaji, Yesu Kristo alipokuwa na huyu mwanamke wana debate yao kubwa na nzuri sana. Naipenda sana hii debate ya Yesu Kristo na huyu mwanamke Msamaria. Ni debate moja ambayo ilionyesha makundi mawili yenye mitazamo tofauti, na naweza kuzungumza kama nilivyosema kwamba pana makundi mawili ambayo hata kwa jamii yetu tunayoishi yana mitazamo tofauti. Kila mmoja katika upande wake anaamini ya kwamba sehemu aliyoabudia ni sahihi, lakini Yesu Kristo anatoa majibu sahihi sana. Napenda sana ile eneo sana. Yesu Kristo anatoa majibu sahihi ya kwamba Yesu anamwambia huyu mwanamke ya kwamba mama, nyinyi mnaabudu msichokijua. Nyinyi mnaabudu msichokijua. Nyinyi mnaabudu msichokijua. Lakini kuna namna Yesu anazungumza hapa sasa, anajaribu kutoa mwelekeo namna ya kuabudu. Na ndio maana somo langu linasema kuabudu katika roho na kweli. Kuna namna ambayo Yesu Kristo anatoa, na katika wale ambao wasomi wa Biblia, wale wanaojifunza Biblia, unaweza ukawa unaelewa anachozungumza. Wakati huyu mwanamke Msamaria alipokuwa anazungumza na Yesu Kristo akiwaambia kuhusu habari ya sisi wa Samaria na wao Wayahudi. Sisi wa Samaria tunaamini kuabudu katika mlima ule, lakini Wayahudi wao wanaamini katika hekalu kule Yerusalemu. Ni kweli, ukiangalia nyuma mambo haya, kuna historia ndefu sana inayozungumza kuhusu habari ya Wasamaria na wale Wayahudi. Manake Wasamaria wao wanaamini mapokeo ya Musa katika mlima mmoja alipoambiwa kwamba Mungu alimwambia Musa kwamba mtaabudu katika, mtaenda kutumika katika mlima ule nitakaowaonyesha. Kwa hiyo Wasamaria wana mapokeo ya kutoka kwa Musa. Musa ndio wao wanamuona kuwa ni sahihi, sehemu walioelekezwa na Mungu kuabudia, na wanafuata na wanaona ni sahihi, na maandiko yanawatetea wao kuabudu kule Musa alipoambiwa. Lakini pia Wayahudi wao wanaamini kule Yerusalemu palipokuwa na hekalu la baba yao Daudi, pale Mungu Daudi alipomwambia Mungu kwamba anataka kumjengea hekalu, na Suleiman akamaliza ujenzi wa hekalu na watu wakaanza kuabudu hapo, na Wayahudi wakaabudu pale, na utukufu wa Mungu ukaonekana katika hekalu lile. Kwa hiyo walibaki katika hizo pande mbili. Yesu Kristo anamjibu huyu mwanamke katika haya mazungumzo, maana palikuwa pana mtazamo wa watu wawili, pana mapokeo ya hawa kwenye milima na hawa wa kule Yerusalemu. Ni wapi panapopasa? Ni wapi mahali panapowapasa watu kuabudu? Kwa hiyo Yesu Kristo akamwambia, sikiza mwanamke, saa inakuja ambayo ni sasa, maanake wakati huo ambao Yesu Kristo ameuamuru, ni waabudu gani halisi sasa? Ni waabudu gani sasa ni wenyewe? Maana huyu mwanamke alikuwa ameuliza swali la msingi sana. Huyu mwanamke alikuwa na akili sana. Aliuliza swali la msingi kwamba ni watu gani ambao wataabudu sahihi. Yesu Kristo anawatoa watu wanaoabudu sahihi, ndio wao waliowaita waabuduo halisi, hao wanaoabudu sahihi. Maana akamwambia mwanamke, nyinyi wote mnaabudu msichokijua. Sasa sikiliza, hao wanaoabudu halisi, hao ambao ndio watakaoabudu katika usahihi ni watu wa aina gani? Yesu Kristo anatoa fundisho hapa, analitoa fundisho ambalo mimi ninalipenda sana, na kwenye fundisho hili nimejaribu kuzungumza ya kwamba Yesu anasema maana Mungu anawatafuta watu kama hao. Maana yake nini? Kama ingekuwa wale wanaoabudu katika mlima ni sahihi, Mungu asingetafuta. Kama hao ambao wanaabudu kule Yerusalemu wangekuwa ni sahihi, wakati huu Mungu asingetafuta. Lakini Mungu anawatafuta sasa. Maana yake nini? Sio hao tena wa kwenye milima, wala sio hao tena wa kule Yerusalemu. Sasa Mungu anawatafuta watu hawa kwa wakati tulionao. Ni watu aina gani Mungu anawatafuta? Biblia inasema Yesu anamwambia huyu mwanamke ya kwamba ni wale ambao wanaabudu katika roho na kweli.
Napenda sana maandiko ambayo Yesu Kristo alimsaidia huyu mwanamke katika mstari wa 23 akaambia, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Sasa somo langu linasema kuabudu katika roho na kweli, na hapa ningependa sasa kukupeleka ndani kidogo kwa habari ya kuabudu katika roho na kweli. Moja, Biblia inazungumza kwa habari ya hizi conditions au hizi hali mbili au usahihi uliofungwa katika mambo mawili. Wale watu wa mwanzoni walitoa mambo mawili. Je, ni wale wa Musa katika mlima ule, au je ni wale wa Daudi katika hekalu lile la Yerusalemu? Lakini hapa Yesu yeye anatoa usahihi wa mambo mawili sasa, wanaomwabudu Mungu katika mambo haya mawili. Na mambo haya, la kwanza, wanaoabudu imewapasa kuabudu katika roho, jambo la kwanza. Na jambo la pili, kuabudu katika kweli. Tunaposema katika roho manake nini? Manake ni kwamba Yesu Kristo anazungumza, anasema Mungu ni roho. Katika ule mstari wa 24 pale chini anasema Mungu ni roho. Kwa hiyo anayeabudu anapaswa kuabudu katika roho, manake Mungu ni roho. Kwa hiyo anayeabudu imempasa kuabudu katika roho, manake Mungu ni roho. Tafsiri moja kubwa na ya ajabu sana. Kumbe wakati tulionao hatuwezi kumwabudu Mungu mwilini tena, kule mlimani wala kule Yerusalemu, mote humu ni maeneo ya mwilini. Biblia inazungumza katika mstari huu mzuri sana wa 23. Baba, mstari huu wa 23, Baba anazungumza vizuri ya kwamba ili umwabudu Mungu katika usahihi tunapaswa kumwabudu katika roho. Leo hii makanisani kuna watu wengi wanakwenda makanisani, lakini wengi hawapo katika roho. Na utajuaje hawapo katika roho? Unakuta mtu ameingia kanisani lakini bado mambo mengi ya mwilini yamemkamata. Unakuta mtu bado anawaza madeni yake. Unakuta mtu ameingia kanisani bado anawaza namna alivyokwazana na mwenzake. Anaingia ibadani, lakini unamkuta bado mtu huyu ana mawazo mengi ya mwilini, bado anawaza akitoka hapo aende kwenye shughuli fulani, kwenye kazi fulani, kwenye mahali fulani. Bado mtu huyu yuko mwilini, ameingia ibadani, lakini bado kuna kumbukumbu za kwake zinamfanya abaki mwilini. Ana mambo mengi sana ya mwilini ambayo yamemzunguka, lakini yeye anatamani kuwa mwabudu halisi. Huyu hawezi kuwa mwabudu halisi. Huyu hawezi kuwa mwabudu halisi kwa sababu kwenye moja ya nguzo au vigezo vikubwa au hali ambazo Yesu aliziweka mbili, lazima mtu huyu aabudu katika roho. Maana wewe ukija kanisani upo mwilini, unawezaje kuwa katika roho? Na naomba nizungumze. Yesu anapozungumza kwa habari ya kuabudu katika roho, anazungumza kwamba mlango wa kuingia kuabudu unaitwa roho. Manake nini? Kuabudu katika roho manake kuna kutoa katika hali ya kimwili. Yesu Kristo alikuwa akizungumzia transformation, kubadilishwa kutoka mwilini kuja rohoni, kwa sababu huku rohoni ndipo palipokuwa Baba ambaye ni roho. Hapa ukijifunza katika haya maandiko, wewe unaisoma katika Biblia yako, utaona hapa imeandikwa roho ya herufi ndogo. Roho hii sio ile ya herufi kubwa ambayo ingeanza pale kwa herufi kubwa, maana yake inazungumzia Roho Mtakatifu. Hapa sio tu Roho Mtakatifu, hapa imeonekana roho ambayo ina ara ndogo. Nini maana yake? Huu unaonyesha ni mlango, inaonyesha ni mlango. Manake ili wewe umwabudu Baba katika roho, katika roho ya Baba, yani ili uingie katika uwepo wa Mungu, ili uingie katika tukufu wa Mungu, uwepo wa Mungu, ili uabudu katika kicho, inapasa uingie katika mlango unaoitwa roho. Na ndio maana Biblia inazungumza vizuri sana hata wakati anazungumza Yohana yuko pale Patmo, Biblia inazungumza Yohana alikuwa katika hali ya roho, alisema nami nalikuwa katika roho katika siku ile ya Bwana. Kwa hiyo ni lazima tuwe katika hali ya roho ili tumwabudu Baba. Roho inazungumzia ni mlango wa kutoka mwilini kuja rohoni. Kwa hiyo tunapozungumza au Yesu Kristo anapozungumza kwa habari ya roho, anazungumza kwa habari ya mlango.
Ili uingie kumwabudu Mungu katika roho yake, ili uingie katika uwepo wa Mungu, panahitaji mlango wa roho. Maanake nini? Toka mwilini ingia rohoni, toka mwilini ingia rohoni. Ndio maana neno kuabudu katika roho, maanake unatoka mwilini unaingia katika roho. Hii ni transformation. Yesu anakuja ku transformation, anakuja kuhamisha wale waliokuwa wanaabudu kwenye milima, wale waliokuwa wanaabudu kule Yerusalemu, walikuwa wakiabudu mwilini, manake walikuwa wakiabudu katika hali za mazoea, hali za kawaida. Yesu Kristo akawaambia sasa, tokeni milimani, tokeni pale katika hekalu, sasa mtaabudu katika roho. Manake nini? Ameweka mlango mpya, ameweka mlango mpya. Mpendwa, hauwezi kuwa mwabudu halisi kama hautaingia mlango unaoitwa roho. Ndio maana hata sisi wapo wengine wanaoitwa makanisa ya kiroho, wapo wengine wanajiita waabuduo halisi, yaani kila mmoja na namna anavyojiita, lakini tuwe na uhakika ya kwamba ili tuwe waabuduo halisi lazima tuingie mlango unaoitwa mlango wa roho. Hauwezi kumwabudu Mungu ukiwa mwilini. Hauwezi kumwabudu Mungu ukiwa na vitu vingi katika mazingira yako yaliyokuzunguka, even though hata kama upo kanisani. Ni mzuri sana. Na Mungu anapoabudiwa katika roho, ndiyo Baba anapojisikia kwa kweli kuna raha Mungu anaipata. Na ndio maana Biblia inasema watu hawa Mungu anawatafuta. Na kama anawatafuta, tuwe na uhakika wa mambo mawili: aidha wako wachache au kuna mahali na mahali hawako kabisa. Ndio maana Mungu anawatafuta. Mungu anawatafuta watu kama hawa ambao wamepata transformation kutoka mwilini kuja rohoni. Hii ni ya kwanza. Lakini tunaposema kuabudu katika roho na kuabudu katika kweli, tunapowazungumza hawa waabuduo halisi, hawa waabuduo kweli kweli, okay. Tunaposema hawa waabuduo halisi, jambo la pili ambalo Yesu alisema, hawa watu lazima waabudu katika kweli, waabudu katika kweli. Na tunaposema kuabudu katika kweli, nini manake? Nini mkazo wa kuabudu katika kweli? Katika kweli manake, kweli manake inamaanisha dhamiri, dhamiri ya ndani ya huyo anayeabudu, dhamiri yake. Dhamiri yake ndiyo inayomfanya mtu aabudu. Kweli maana yake ni dhamiri ambayo ipo ndani yake, ndani ya moyo wa huyu mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaposema dhamiri ndiyo kweli ya mtu, na tunapoizungumza dhamiri maana yake tunaizungumza ile nia ya ndani ya mtu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mtu anapokuja kuabudu huku nje, unaweza ukamwona ni mtu ambaye anaonyesha hali zote pengine za kumpenda Mungu, anaonyesha hali zote pengine ni mtu aliyekuja kwa shughuli ya kuabudu, lakini dhamiri yake ndani haipo kwenye kumwabudu Mungu, haipo kwenye kumwabudu Mungu. Dhamiri ya mtu ni kweli yake, jinsi vile alivyo ndani yake, jinsi nia ya ndani yake alivyoibeba. Nampenda mwanamke mmoja kwenye Biblia, inamzungumzia kwenye Samueli wa kwanza, aliyeitwa Hana. Hana ni mwanamke ambaye aliyekuwa na dhamiri ndani yake kwenda kumwabudu Baba katika ibada aliyokuwa amekwenda. Na tazama, wakati anakwenda, ndani yake alidhamiria kumwomba Mungu katika mzigo ili Mungu ampe mtoto, na Mungu atakapompatia mtoto, mtoto yule atampatia tena Mungu ili awe mtumishi wa Bwana. Na Mungu alipomtazama Hana katika ibada yake, Mungu alimwelewa Hana, kwa sababu Mungu alipokuja kuabudu Hana aliangalia dhamiri yake, moyoni mwake, ndani yake alibeba nini? Ndani yake alibeba kitu gani? Sikiliza mpenzi mtazamaji, wako watu wengi wanaabudu, lakini wanapoonekana nje ni kama wanaabudu, ila ndani dhamiri zao haziabudu. Ndani yao wamebeba mambo maovu, ndani yao wamebeba mawazo mabaya, ndani yao wamebeba tamaa, ndani yao wamebeba makasiriko, ndani yao wamebeba wivu, ndani yao wamebeba chuki. Hawa watu hawawezi kuabudu. Kwa nini? Kwa sababu kweli ni dhamiri. Yupo mtu kanisani, yupo na anatoa sadaka yake, lakini ile sadaka anapoitoa anaitoa kwa malalamiko. Ile sadaka mtu anapoitoa anaitoa kwa kushtaki. Mtu anapoitoa ile sadaka anaitoa kwa uchungu wa pakanga, anaitoa kwa uchungu ambao anaitoa kwa choyo. Nizungumze bana, anaitoa kwa choyo, manake huyu mtu dhamiri yake si nzuri, si njema. Hata Yesu Kristo wakati mwingine alizungumza, akaambia mtu anapoleta sadaka madhabahuni, akasema kama ndugu yako haupo naye vizuri, ya kupasa uiache sadaka yako madhabahuni, alafu urudi ukapatane na ndugu yako kisha uje. Neno kutoa sadaka manake ni kumwabudu Mungu. Neno kutoa sadaka manake ni kufanya ibada. Yesu alikataa ibada kabla hujatengeneza na ndugu yako. Manake unakuja kuabudu, lakini kuna ndugu yako kanisa moja hausemezani naye. Kuna ndugu yako kanisa moja hamsalimiani, lakini wewe ni mtu pekee ambaye umekuja kuabudu. Hapana. Yesu anasema hivi, si katika mlima ule wala si kule Yerusalemu, bali ni katika dhamiri ya mtu ndani yake. Huyu mtu amedhamiria nini? Mungu anataka ibada ndani ya mtu aliyedhamiria. Dhamiri yake ndiyo kweli yake. Sasa kuna kitu ambacho Isaya aliwaita hawa watu, na Yesu Kristo alizungumza katika kitabu hiki cha Mathayo 15 mstari wa 7, wa 8 na wa 9. Katika Mathayo napozungumzia pointi ya kweli, kwa maana kweli ni dhamiri, nazungumzia hapo. Mathayo anasema 15 mstari ule wa 7, wa 8 na 9. Biblia inasema, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu, akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Mstari wa 9 anasema hivi, nao wananiabudu bure, wakifundishana mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Isaya anawaita watu hawa ya kwamba ni wanafiki. Tazama sifa ya mtu mnafiki. Mtu mnafiki mdomoni mwake anaweza akazungumza kwamba nampenda mtu huyu au nampenda au nakupenda wewe, lakini mnafiki anachokisema moyoni mwake ni tofauti. Isaya nabii anaona watu na anawaita kwamba watu hawa ni wanafiki. Sikiliza, Yesu Kristo alipozungumza habari ya kuabudu katika kweli, manake anaondoa unafiki uliomo kwa hawa waabuduo. Yesu Kristo aliona unafiki wa Mafarisayo, akasema Mafarisayo, hata tazama maombi ya Mafarisayo, wanaomba maombi marefu, lakini dhamiri yao waonekane na watu. Yesu Kristo aliona unafiki wa Mafarisayo, akamwambia Mafarisayo, mnafunga na midomo yenu imekauka, lakini dhamiri ya Farisayo akifunga mdomo ukikauka, anajionyesha kwa watu. Na Yesu Kristo aliona hata Mafarisayo unafiki wao, wanapotoa matoleo yao, wanatoa matoleo wakipiga panda, lakini Yesu Kristo aliona dhamiri yao. Mafarisayo walitoa wakijionyesha kwa watu, dhamiri. Na Isaya anasema enyi wanafiki, enyi wanafiki. Tabia ya mtu mnafiki, tabia ya mtu mnafiki, anachokifanya mwilini tofauti na moyoni mwake. Mpendwa, ili uwe mwabudu halisi, moyo wako ubebe dhamiri ya kweli. Moyo wako ubebe dhamiri ya kweli. Unaposema unampenda Mungu, basi ni kweli ukiingia kanisani, dhamiri yako huko ndani iseme hakika mimi nampenda Mungu. Unaposema mimi nimeokoka, ni kweli dhamiri yako ya ndani ijue kabisa huyu mtu kweli ameokoka. Maana akasema Petro ya kwamba ikiwa mioyo yetu haituhukumu, tunao ujasiri mbele za Mungu. Kuna watu wanaabudu makanisani, lakini ujasiri ndani yao hawana. Kwa nini? Kwa sababu ya dhamiri, na wanajua kabisa sisi ni wasindikizaji. Mtu anaabudu makanisa, lakini anajua kabisa mimi sijaokoka, mimi wala sijatubu dhambi, ila tu nimeongozwa sala ya toba, nimebatizwa, lakini mimi bado ndani yangu huku mimi siko sawa sawa. Mpendwa, hiyo ndiyo dhamiri, ndiyo kweli. Kwa hiyo Mathayo 15 hii Yesu anasema vizuri, mstari anasema watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Unaona jinsi Yesu anavyozungumza habari hizi, anazungumza kwamba watu hawa wananiheshimu kwa midomo, lakini mioyo. Mpendwa, dhamiri iko wapi? Dhamiri iko moyoni. Kweli iko wapi? Ukitaka kuitafuta kweli, kweli iko moyoni mwa mtu. Na ndio maana kuna watu wengi wanaabudu, lakini mstari wa 9 anasema watu wao wananiabudu bure, kuabudu bure, kuabudu bure. Wanakuja makanisani, wanaabudu, wanaondoka, wanajiona wameabudu, lakini Mungu akiangalia ibada yao ni bure. Ibada bure ni ibada gani? Ni ibada ambayo haina majibu, ni ibada ambayo haina matokeo, Ni ibada ambayo haina nguvu, ni ibada ambayo haina faida, maana yake ni bure, ndani yake ni tupu, haina kitu. Ni mtu analia tu kwa machozi ya nje, lakini ndani yake hakuna bubujiko la kweli la Roho Mtakatifu. Huyu mtu anaabudu bure. Mwabudu halisi ni upi? Mwabudu halisi ni yule ambaye anaabudu katika roho kama mlango, lakini pia anaabudu katika kweli kama dhamiri. Wapenzi, tukifanya mambo haya mawili, hizi nguzo mbili, basi Mungu anawataka watu hawa. Mungu anawataka watu hawa. Hata shetani haogopi watu ambao wanaokwenda kanisani kila siku. Shetani haogopi waimbaji wanaoimba kwa sauti nyororo. Shetani anaogopa mwabudu halisi, maana yeye mwanzoni pia aliabudu katika uhalisi, lakini alipokosea Mungu akamtoa nje. Alipokosea hakumfanyia tena Mungu ibada. Maana nini? Shetani aliponzwa na dhamiri yake, dhamiri yake ya ndani, dhamiri yake ya ndani ilitaka kuinuka juu ya Mungu. Dhamiri yake ndani iliona wivu juu ya Mungu wake. Dhamiri yake ndani alitaka nafasi ya Mungu. Pendwa, mimi niongee haya na nikwambie, Mungu anatutafuta. Mungu ananitafuta mimi, Mungu anakutafuta wewe mpenzi mtazamaji, ili tukamwabudu yeye katika roho na kweli. Ni maombi yangu Roho Mtakatifu akusaidie tupate transformation kutoka kuabudu mwilini tuabudu rohoni, lakini pia dhamiri zetu ziwe safi mbele za Mungu. Dhamiri zetu ziabudu, dhamiri zetu ziseme kitu mbele za Mungu, maana Mungu hataki maungamo tu ya mdomoni. Mungu anataka dhamiri inayoabudu. Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie mpenzi mtazamaji, na ni maombi yangu sasa kupitia somo hili tuweze kutengenezwa, tutengenezwe katika mambo haya mawili ili tukamwabudu Mungu katika faida. Isaya anasema watu wananiabudu bure. Mimi na wewe saa hii tusiende kumwabudu Mungu bure. Ibada tunazoingia ziwe na faida, maombi unayoomba yawe na majibu, ibada unazofanya ziwe na matokeo, sadaka unazotoa wewe ziwe na majibu na matokeo. Usiwe unatoa sadaka lakini bado matokeo hakuna. Mungu wangu akubariki sana. Tukutane tena mpaka kipindi kingine. Ni mimi mchungaji Godwill. Usisahau kusubscribe channel yetu hii ili uendelee kupata masomo haya yatakayokuinua na kukujenga kiroho na kifikra na katika namna ya makuzi ya kiroho. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.